Baada ya miaka ya kuhudumu kama mkuu wa utumishi wa umma, Joseph Kinyua leo amemkabidhi mamlaka hayo Felix Koskei ambaye sasa ndiye mkuu wa utumishi wa umma chini ya serikali ya Rais William Ruto. Kinyua aliyeshikilia wadhifa huu tangu wakati wa utawala wa Rais mstaafu marehemu Mwai Kibaki amemkabidhi mamlaka Koskei huku akitoa shukrani kwa muda aliohudumu na kuwatakia heri waliochaguliwa kuwa mawaziri.
Our dear Heavenly Father, we come before you this morning and thank you for
Your Excellency, sir, the holder of that high office is required to take. Having complied with all the legal obligations in making this appointment, allow me, Your Excellency, to invite Mr. Felix Koskei, the Chief of Staff and Head of the Public Service, to take and subscribe to the oath of due execution for the office of the Chief of Staff and Head of the Public Service. Mr. Felix.
I, Felix Kiptarus Koskei, having been appointed Chief of Staff and Head of Public Service, do swear that I will at all times be faithful to the Republic of Kenya, that I will obey, respect, and uphold this Constitution of Kenya and all other laws of the Republic, and I will well and truly serve the people and the Republic of Kenya in the Executive Office of the President as the Chief of Staff and Head of Public Service.
Mr. Joseph Kinyua has made this transition seamless. And I want to congratulate Joseph. He has worked with me to make sure that Kenya gives an example of what a transition looks like.